Witi. Baadhi ya wanasiasa wa chama cha Jubilee kutoka maeneo ya Bonde la Ufa wamemsuta kiongozi wa NASA Raila Odinga kwa kutokubaliana na tarehe 26 ya uchaguzi, wakisema kwamba hatua hiyo itahujumu mchakato mzima wa uchaguzi.
Wakizungumza kwenye mazishi ya watoto wawili waliopoteza maisha yao baada ya kufukiwa kwenye timbo katika kijiji cha Tironini, viongozi wa eneo la Bonde la Ufa wamemkashifu kiongozi wa NASA Raila Odinga ambaye hapo jana alishikilia msimamo wake kwamba uchaguzi hautofanyika tarehe 26 mwezi ujao iwapo baadhi ya matakwa yao hayatatimizwa.
Hivyo tunasema tukirudi tarehe 26 ama wakisema tarehe 27, tunataka sasa tupige kura vizuri ili ionekane wazi hakukuwa na udanganyifu yoyote. Ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ndio walishinda kura.
Mimi nataka nimwambie yeye leo kutoka hapa Nandi, my friend, baba wetu, juzi kura imepigwa, ukasema kura imeibiwa. Kotini wakakufeva, wakasema okay, kura irudiwe. Tarehe imewekwa, umesema hutaki hiyo tarehe. Tunataka tukuambia wewe Raila, sisi hapana vijana yako. Imefika mwisho ya wewe kutuchesea, kutusungusha. Sisi kama Jubilee tumefuata sheria.
The 26th date was given by OT Mofo, Safra Mofo Company, which we want out of this game. Okay? And I think in consultations, because it also happens to be Uhuru Kenyatta's birthday. So they want to give him a birthday present.
Jubilee wakisisitiza kwamba taifa lina budi ila kuelekea kwenye uchaguzi kwa kipindi cha siku 60, huku akionekana kuelekeza kidole cha lawama kwa IEBC ambayo ingali haijakutana na viongozi wa NASA na Jubilee kuzungumzia baadhi ya masuala ibuka.
But it doesn't matter how many concerns we have. There is a constitutional clock that ticks, and that must be obeyed by all. It doesn't matter whether we agree with the format or we don't agree with the format. We may have concern here, concern there, but at the end of the day, this election has to be done within the 60 days as stipulated in the Constitution.
If you do not accept those results, my friend, there is no other chance. Kenya must move forward and we must save our economy as a country. We also appreciate that Raila Odinga has gone beyond the stage in life where he still, economic matters still matter to him. Huyu ni mtu anang'ang'ana na ile inaitwa self-esteem, actualization.
Muda wa saa 72 uliotolewa na NASA kwa kiongozi wa mashtaka ya umma kuanzisha uchunguzi dhidi ya baadhi ya maafisa wa IEBC akiwemo mwenyekiti Wafula Chebukati na afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba unayoyoma. Cecily Wakesho, KTN Leo Wikendi.